Nashindwa nianzie wapi. Naomba unisamehe sana kwa jinsi nilivyokufanyia. Nimekunyanyasa, nimekusimanga sana, lakini pamoja na yote wala hakuna hata mmoja uliolijali. Na ndio maana uko hapa.
Dada, wewe wala hata usijali. Mimi mbona nipo tu kawaida. Sina mambo ya kusema labda niweke vitu moyoni kwa watu walionifanyia. Mimi nipo sawa. Napenda kukaa hapa, napenda kufanya kazi pia. Mimi nipo sawa dadangu, wala hata usijali. Sawa? Wala usilie dadangu. Usilie.
Oh, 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 oh.
Basupa, kuna kitu leo sijakielewa. Nimetoka kumpokea dada ana mabegi. Vipi, alisafiri?
Hapana, sijajua. Labda toka alitoka dukani au si unajua yule mfanya biashara. So labda anaweza kama ametoka kwenye biashara zake huko kusambaza sambaza biashara zake, ama atakuwa ametoka Kariakoo kununua biashara zake. Lakini amna, sijui. Kila kitu kiko sawa tu.
Nikijaribu kuunganisha matukio ya wewe kutokusalimiana na bosi na bosi kutosalimiana na dada, kuna kitu hapo kati. We niambie tu, usinifiche sana.
Amna, mbona sisi tuko poa kabisa. Yaani tuna amani, tuna furaha, kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko sehemu yake, Tunakaa vizuri na kaka, tunakula pamoja na shemeji, tunabadilishana mawazo. Yaani kila ni nyumba yenye furaha kwa kweli. Yaani hakuna kitu ambacho kina utofauti. Na kuhusu swala la kumsalimia kaka na kutokujibu kwa wakati au kutokujibu kabisa, si unajua ni mfanyabiashara, ana makazi kazi yake huko akienda labda anaweza akawa amepata losi au wafanyakazi wenzake wamemkwaza. So unakuta anarudi nyumbani anakuwa na bad mood, ndio maana unaweza ukamsalimia kwa wakati huo asijibu au labda akajibu vibaya. Binadamu sisi tunakafirika. So kila kitu kiko sawa, hakuna kitu chochote ambacho hakiko sawa.
Basufa, usinifiche. Kumbuka mficha maradhi kifo muumbua, na mficha uchi hazai. Sasa kaa kunificha, tajua tu. Na ni siku yangu humu. Takeleza kila kitu utajua.
Analia na moyo unaumia, analia na moyo unaumia, analia, anaumia, analia, anaumia. Hii bwana inayocheza kashaijua, ila anakaza.
Shemeji, kama hauna jambo la maana unaloniitia hapa, naomba niende nikafanye mambo yangu. Na kama lipo, naomba pia ongea haraka haraka. Nahitaji kwenda kufanya mambo yangu.
Leo ni surprise yako.
Nini?
Mimi na mimba yako.
Wewe umechanganyikiwa eh? Una wazimu? Mimba yangu wewe umeipataje? Kwa hiyo sasa umeamua kuchukua mzigo wa kaka unipe mimi, si ndio? Sikiliza, kama hauna jambo la kuongea, ndani ya sekunde 3 naondoka.
Unajua nini? Kofi la mpenzi huwa haliumi siku zote. Angekuwa mwingine angefanya hivi, ingewaka hapa leo. Sikiza nikwambie kitu kimoja basi. Mimi na mume wangu huu ni mwezi sasa hatujawahi kukutana. Namaanisha huu ujauzito ni wa kwako.
Si una uhakika hiyo mimba ni ya kwangu mimi, si ndio? Sasa tukimaliza kuongea hapa, nenda katoe. Na ukiendelea kung'ang'ania kubaki nayo, maana hiyo mimba ni ya kwako wewe, sio ya kwangu mimi. Sipo kwenye tumbo lako, mimi hainihusu.
Analia na moyo unaumia, analia na moyo unaumia, analia, anaumia, analia.
Wa Basupa. Vipi bro? Naona tangu uniite hapa tumekaa uzungumzi chochote kile. Kama ulikuwa una cha kusema ungeniacha niendelee na shughuli zangu. Eh?
Sasa sikia mkuu kuvunjika guu. Guu langu tayari lishavunjika. Huu mguu unaoona hapa sasa hivi, nimetoka huko nilipotoka. Eti hivi inawezekana vipi yani mtu unalala naye labda wiki tu au nini au mara moja moja tu unalala naye mara moja moja, yani sio sana, alafu eti leo anakuja anakuambia eti ana ujauzito, eti ana mimba. Yaani hiyo mimba anaipataje pataje?
Oji, bado sijakuelewa unamaanisha nini haswa mpaka unaongea kauli hizo.
Shemeji yangu ameniambia ana mimba yangu, ana ujauzito wa kwangu.
Wa Basupa, hebu kuwa serious. Shemeji yako huyu huyu mke wa kakako?
Sasa mimi na shemeji yangu huyu huyu Wada shemeji yangu.
Hapo umeyapagaa bro. Yaani ila yote hayo wewe ndio umeyataka. Naona umeona haitoshi kuonyesha jamii kwa wewe ni adui, sasa nataka udhihirishe mbele ya dunia kwa wewe ni mafia. Na hichi ndio kilichotokea hapa. Nilikwambia au umesahau? Ila no. Ya Rabbi. Yaani hapo cha kukushauri hapo. Maana maji yakishamwagika yazoleki. Kwa hiyo hapo cha kufanya hapo kuna jambo moja tu. Fanya juu chini. Fanya kila uwezavyo uhakikishe ujauzito unatoka. Hakuna namna. Hiyo ndio njia pekee ya kuepukana na hili janga. Mzee, hakuna muda wa kutafakari. Hakuna tena uhalali. Hapa lazima utumie njia haramu. Toa mimba. Hiyo ndio kauli mbiu. Sijui unanielewa hapo?
Sawa, hebu naomba nipate muda japo siku mbili tatu hizi niweze kuangalia hali yake inaendaje, kama kuna mabadiliko yoyote, kama ataanza kutafuna tafuna malimao, kutapika tapika ama kichefuchefu, hapo nitafuata ushauri wako. Ila kama atakuwa noma kama zamani tu, hakuna dalili zozote za kumuonyesha kama yeye ni mjamzito, nitajua nini cha kufanya.
Basupa anaona unielewi kaka. Hakuna muda wa kusubiri kuona hizo dalili. Muda ndo huu. Ila maamuzi ni yako. Ila tambua tu kupanga ni kuchagua. Kwa hiyo akili kumkichwa. Fanya maamuzi sahihi kaka.
Sawa, basi ngoja mimi niende.
Hii bwana inayocheza kashaijua, ila anakaza. Hii bwana inayocheza shaijua, ila anakaza. Offside.
Wewe vipi, umefuata nini huko?
Nimesikia Tausi anapiga kelele, so nimekuja kujua kuna tatizo gani.
Kwa hiyo kama Tausi anapiga kelele, wewe ndio afisa usalama wa hii nyumba au?
Na hapana, yani chumba changu na cha Tausi si vipo karibu, so nikajua mimi nitakuwa mtu wa kwanza kujua, ndio maana nimewahi kuja kuangalia kuna tatizo gani.
Tausi, kuna tatizo gani?
Ni panya tu alikuwa ananisumbua huko chini, amepanda kitandani.
Kumbe panya. Usiku mwema.
Shenzi. Watoto wadogo mnataka kuchafukwa, wanapotaka kuchafukwa kaka zenu. Tausi, kuna shida gani mama?
Hamna shida, ni panya tu alipanda kitandani.
Kwa hiyo panya tu ndio upige kelele zote hizo mama?
Ndiyo.
Usifanye hivyo. Panya ni mdogo sana ukilinganisha na mwili wako wewe. Kweli kidudu kidogo kama kile yani kikutoe wewe mchezoni. Na ukiangalia sasa hivi ni usiku sana. Kuwa na amani. Naamini hataweza kukusumbua tena. Sawa? Kwa hiyo ningeomba ulale upumzike.
Sawa. Sawa bosi, nimekuelewa.
Halafu kwa nini unapenda sana kuniita bosi? Kwa sababu nakupa mshahara? Usiniite bosi. Niite kawaida tu. Umeelewa?
Sawa bosi.
Tausi, usiniite bosi mama. Ukiniita bosi kuna vitu utakuwa unaninyima. Hebu toa hayo mabano. Chanua basi. Unaniita bosi vipi? Utaki nichafukwe? Usifanye hivyo, sawa?
Sawa.
Haya, hivi naomba upumzike. Kutakia usiku mwema.
Sawa. Asante.
Bye.
Aha. Kuna nini Tausi?
Jana usiku kuna kitu sijakielewa. Nimeshtushwa na sauti za dada akiwa analia. Yaani kuna kitu nahisi kabisa hakipo sawa ndani ya hii nyumba.
Tausi, hilo swala tumeshaliongea tangu juzi. Nilishakwambia mimi sijui chochote kinachoendelea.
Dada mimi namjua. Ana chakula chake pendwa ambacho waga anakipenda. Lakini nimeshangaa jana nimempikia kile chakula nimemwekea pale kuanzia mchana mpaka jioni hajakigusa hata kidogo. Ndio maana nakwambia Basupa, naomba uniambie tu ukweli. Kama kuna shida yoyote, we niambie.
Sasa swala la kutokula mtu, labda anaumwa, hajisikii vizuri, au labda alikuwa ana appetite ya kula kwa muda huo, sijui unanielewa. Labda siku hiyo hajategemea kula chakula hicho, alikuwa na mpango wa kula chakula chengine. Haya ni masuala yake yeye binafsi, sio masuala yangu mimi kuyajua kwa nini amekula au hajala. Tausi, labda Tausi utafute muda wako mzuri, sawa, ukanae chini uongee naye umuulize, labda haya majibu unayotafuta atakupatia, lakini ukiendelea kutafuta kwangu mimi utakosa, kwa sababu siwezi kukupa jibu ambalo mimi sina. Tausi,
Haya, sawa, hamna shida. Ni hilo tu nitaka kukuuliza.
kuna kitu kingine?
Hamna bana, ni hilo tu.
Oh,
Dada. Dada. Uko sawa?
Nipo sawa mdogo wangu Tausi. Unaendeleaje?
Mimi niko sawa dada. Nilikuwa nauliza, mbona chakula nimepika, nimetenga pale ndani sijaona kama umekula. Pia tangu jana nakutengea chakula dadangu hauli. Shida inakuwa ni nini?
Hapana mdogo wangu, na mawazo sana, kichwa changu hakipo sawa.
Sawa dada, hauwezi kula, lakini labda huenda napika chakula sio kizuri au nazidisha chumvi. Niambie tu dadangu, au kama upendi chakula changu saizi nibadilishe mkono. Niambie tu dadangu.
Usijali mdogo wangu, ni mambo tu ya biashara. Kwa hiyo hata hamu ya kula sina.
Nakiwaza taraka, ndoa ipo mashakani. Analia na moyo unaumia, analia na moyo unaumia, analia, anaumia, analia, anaumia. Hii bwana offside.
Mpenzi wangu Tausi, unajua mahusiano yetu ni ya muda mrefu sana, na sio muongo, naweza nikakiri mbele yako, sijawahi kukupa zawadi yoyote ile, lakini basi naomba niruhusu leo nikupatie kitu chochote kidogo sana.
Wananitabuguza.
Buguza ndo DJ.
Kuna mkaka alifunga ndoa na mdada mmoja mwenye mbaya tabia, lakini huyo mkaka alikuwa hajajua mbele ya ndoa nini kitatokea. Mkewe sekadeti na shemu wake, bila kujali ni ndugu wa mume wake. Shemu naye kafika mahala pake na penzi likanoga kwa mtu na shemeji yake. Mkaka wa watu anatia huruma, na sio kama aelewi, anajua kila kitu wanachofanya, lakini elewi aamue nini. Anatamani kufa lakini haiwezekani, na kiwaza taraka, ndoa ipo mashakani. Analia na moyo unaumia, analia na moyo